Sasa ni rasmi, taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wa Young Africans umetoa taarifa ambayo inamuhusu kiungo wao Feisal Salum Abdallah kuuzwa kunako klabu ya Young Africans. Taarifa hiyo inasema kuwa uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kutaarifa umma kuwa umepokea ofa kutoka Azam FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum mara baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sport Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya mara baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 8 mwezi wa 6 2023, Young Africans Sport Club. Hiyo ni taarifa kutoka kwa uongozi wa Young Africans ikimwaga rasmi na kutoa taarifa kwa umma kuwa wamekwisha kumuuza kunako klabu ya Azam, lakini ofa ya kuuzwa kwa Feisal Salum Abdallah kwenda Azam, dau hilo wamesema halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya mchezaji na Young Africans. Nini maoni yako kuhusu mtazamo huu wa Feisal Salum Abdallah kuamua kuweka maskani yake mapya katika viunga vya wanarambaramba Azam FC pale Azam Complex?